Mimi siogopi kufa, ila kinachoniuma zaidi, naogopa kufa kabla sijafikia malengo yangu. Najua ni wengi mnaotamani kufaiti, najua ni wengi mnatamani kufikia ndoto zenu. Kila mtu ana ndoto yako, kila mtu ana ndoto yake. Wewe unatamani kuwa msanii, unataka kuwa msanii mkubwa kwenye hii ulimwengu, unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, unatamani kuwa askari, unatamani kuwa dokta, unatamani uwe na nyumba nzuri, unatamani uwe na magari, ila leo hauna. Unawaza nini ufikie malengo yako? Huo ndo muda wako wa kukaa chini kutafakari maisha yako. Mimi si kwamba nakufundisha kwamba ni kitu gani ufanye kwenye maisha yako. Dunia imebadilika ndugu yangu, sio kama zamani watu walikuwa wanaishi miaka 1000, miaka 100. Sasa hivi karne ya sasa ukiishi sana miaka 80, 90, umekula chumvi sana ndugu yangu. Maradhi mengi, mahalifu mengi, matendo yetu ni mengi mabaya, mpaka tunamchukiza Mwenyezi Mungu. Ndio maana hatuishi kwa muda mrefu, kwa sababu tuna matendo mabaya ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Unaua, unaiba cha mwenzako, unatoa kafara. Uwezi ukaniambia wewe unatoa kafara kila mwisho wa mwaka kwamba utaishi miaka 100, au utoweza. Mungu hawezi kukuvumilia. Tafuteni hela kwa njia halali.